Nakuja nyumbani.
Ha?
Yes.
Sawa sawa.
Mwambie.
Unajua hakuna kitu kinafurahisha kama kujua kuwa unapendwa. Ah, ni wajibu wangu.
Unanifurahisha.
Nisipoweza kukufurahisha wewe, unafikiri ni nani ambaye nitaweza kukaa na kumfurahisha? Hmm?
Vipi Dida, mbona mitaa hii?
Hii ndo mitaa ambayo naishi.
Vipi bro?
Vipi?
Poa.
Karibu mitaani kwetu.
Asante.
Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke.
Ni nani yule?
Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu
Yule ni jirani yangu kule ambapo nilipokuwa nikiishi mwanzo.
Mm.
mpiga teke. Umenipa donda zito, ukaniacha na mtoto nateseka naye.
Hello kipenzi, nimekumiss pia. Ila unajua nini kipenzi, nasikia faraja sana nikisikia sauti yako. Yeah. Ila nitakutafuta baadaye nikimaliza kazi zangu, maana nipo na kazi. Okay.
Ulikuwa unaongea na nani? Na kwa nini ulikata simu uliponiona?
Ni mambo ya kiofisi tu, hakuna jambo jingine mke wangu.
Kile ambacho ulichokuwa unaongea, nimesikia kila kitu.
Umesikia nini mke wangu?
Usinifanye mtoto mdogo. Mimi ni mkeo na unapaswa uniheshimu. Na kama ulikuwa unataka kuongea na wanawake zako, si ungeongelea hata nje.
Sikia mke wangu, ilikuwa naongea mambo ya kiofisi tu, sio jambo jingine.
Mambo ya kiofisi. Eti
Masikio yako tu yametafsiri vibaya. Wewe ni mwanamke, jiamini kwenye ndoa yako.
mume wangu, naumia sana. Usinifanyie hivyo basi.
Ikiwa nimekuoa, jiamini sana, sina mtu mwingine zaidi yako.
Chozi la penzi umtoka mwenye kupenda, maumivu makali upata naetendwa, nami tayari kwa sasa naniumiza, ila usijali tapata nanipenda.
Kaka, Dida ameamua kuondoka kwenye maisha yako. Hebu jaribu kumsahau basi. Mwache aende.
Najipa matumaini na mimi nitapata shida nyingi.
Najaribu kufanya hivyo, lakini tatizo hisia zangu juu yake.
Bro, hebu jaribu kurudisha ufahamu wa akili yako nyuma bro. Yaani amini usiamini, Dida sio mwanamke sahihi katika maisha yako. Achana naye kabisa.
Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu,
Nashindwa kuachana naye kwa sababu nampenda sana.
Umasikini wangu.
Hivi unawezaje kumwamini mwanamke ambaye amevunja uaminifu wa penzi lake kwako? Da! Yaani sijawahi kumuona mwanamume kama wewe.
Sawa, lakini nami pia sija kumuona mwanamke kama yeye.
Na ndio maana nashindwa kumsahau, si ndio?
Ni hisia zangu tu juu yake.
Tatizo hisia zako, si ndio? Basi jaribu kuziendekeza hisia hivyo hivyo. Ipo siku utakuja kunikumbuka.
Vipi bro?
Safi, tunaombe.
Poa. Unanikumbuka?
Ya, nakukumbuka. Wewe si jirani yake na Dida?
Sikiliza brother. Mimi sio jirani yake.
Sio jirani yake. Kumbe nani?
Dida mimi ni mpenzi wangu.
Bro, mimi nahisi kabisa umechanganyikiwa. Na nahisi kabisa unaota ndoto za mchana. Unajua siku zote mapenzi ni hisia. Na kama mapenzi ni hisia, utaweza kuwa na yule mtu ambaye una hisia naye. Kwa sasa Dida nipo naye, kwa maana kwamba hana hisia tena na wewe.
Najua alichokifuata Dida kwako. Kwa sababu una nguvu, una pesa. Kwa kuwa unaweza kumtumikisha mtu yoyote chochote ambacho unakitaka.
Sio vyote hivyo ambavyo wewe umesema. Ila kitu ambacho ukijui Dida amefuata nini kwangu ni furaha. Na ndio kitu ambacho mimi nafanya juu yake yeye. Na ndio maana hadi sasa nipo naye.
Dida nampenda sana. Tena sana nampenda. Na anaumia pia ninapokuona mkiwa pamoja.
Ah! Samahani sana bro. Siku mbili tatu zilizopita Dida aliwahi kuniambia kwamba kuna ndoto za jinamizi huwa zinamjia mara kwa mara. Na hisi jinamizi wenyewe ni wewe sasa. Ila niliweza kusimama kwa sababu nilitamani kusikia ni kitu gani unaongea. Nilitamani kukusikiliza. Nimeweza kukusikiliza na hisi inatosha. Acha tu unaende.
Asante kipenzi kwa kitu ulichonipa leo. Leo umenifurahisha kweli kweli, ndio maana upo tofauti kwa kila siku unavyonifanya.
Kweli? Okay. Na mwako pia.
Okay, asante. Yule ni nani? Ha?
Ni vingi sana kwake nilifanya majuto, ni mjukuu wahenga alisema vituko. Ni vingi sana kwake nilifanya, niliamini nimepata, kumbe napatikana. Sasa hivi ninajuta, lompenda shanikana. Niliamini nimepata, kumbe napatikana. Lompenda shanikana, sasa hivi ninajuta.
Hello?
Baby, hello. Nishashuka kwenye gari na kuja nyumbani.
Ha?